Yaani kiukweli siamini kilichotokea. Yaani hadi muda huu inaenda saa 6 usiku mke wangu hajarudi nyumbani. Nipashe kabisa mkono wangu. Mjinga na nikumbushe enzi zangu nilizompiga mtu mkofi kutokea Dar es Salaam hadi akaenda kuangukia Dodoma. Leo ataniambia.
God have mercy upon us.
Mkude mume wangu, Mungu ni mwema. Sikutarajia kama nitafika nyumbani. Yaani mume wangu leo ilikuwa nife. Nimekutana na wabakaji vibaka, wamenichukulia kila kitu na walitaka kunibaka. Kwa hiyo umebakwa? Hapana mume wangu, wakati natoka kwa dada muda wa jioni kama nilivyokuaga, ndo nilikutana na wabakaji. Basi waliniteka toka muda wa saa 12. Walinifungia kwenye kachumba, nakwambia nimepambana nao, watu wamekuja kuniokoa, ndo nimerudi nyumbani. Zindu na mke wangu, nikupongeze sana kwa ujasiri wa kujitetea. Unajua mke wangu, kama unavyojua kazi zangu za udereva magari makubwa kwenda nchini Kongo, Tunisia. Siku moja nkwadise mkasa bwana, tulikutana na majambazi kama hivyo, kama wewe watekaji. Wakamwambia tantiboy wangu, we chagua kitu kimoja hapa kati ya mawili, tukue au tukutafune urojo uwe mke wetu. Tantiboy wangu akasema ni weni, mimi siwezi kukubali mambo kama hayo. Wakampiga risasi ya kichwa pale. Nakwambia mke wangu nilistuka, mtu kafa mbele yangu kwa mara ya kwanza. Wakarudi tena kwangu, haya nawe dereva, ongea hapo, unataka nini kati ya mawili, tukue au tukue uwe mke wetu, tukule urojo?
God have mercy upon us.
Nikamwambia nyinyi bwana, vipi mnawezaje kula urojo? Sikubali, bora tuone. Wakakokea bastola akanikia kichwani. Jamani mume wangu, nini sasa kilitokea? Ha? Sasa na wewe mke wangu, maswali gani hayo? Majibu yako live. Wewe si unaniona niko hai? Hapo ilikuwa moja ufe au we Fatuma. Sasa mke wangu unaniona niko hai, unaniuliza nini kilichotokea? Usichana wangu nimeutunza muda mrefu ila nikaona hauna maana. Dunia hii nawe na utamu wake. Kwa hiyo mke wangu wewe umekuwa jasiri sana. Nikupongeze kwa hilo my wife. Umejitetea kutoka kwa majangili hawaja kubaka. Ila siamini. We kangu wewe napokuona mbona kama hapo. Hebu njoo kwanza tufanye vipimo vya diplomatiki na vipimo vya moyo pamoja na utanuzi wa mishipa. Nakwambia ndio hivyo. Yaani mke wangu jana kakutana na wabakaji. Wamembaka, eti wamembaka, kajitetea. We mke wangu hajabakwa, usije ukatangaza. Nakujua midevu lakini unaga stahimili mtu mpea mwanaume mzima. Uliweke moyoni ili sawa. Kwa hiyo alitaka kubakwa ndo kajitetea. Tuwe makini sana tulinde wake zetu ndugu yangu.
Na kweli unisisitize, najijua mimi mwenzako kukaa na vitu siwezi, yani kuvumiliaga kitu siwezi, najikutaga tu na kuambea, japokuwa mwanaume na ndevu nimesokota hizi urembo tu ndugu yangu, sio kama nakaza. Halafu kuna kitu kingine nataka nikwambie ukweli, we mimi ndugu yangu bwana Mkude, acha nikumwagie mambo. Mke wako wala hajataka kubakwa jana, muongo. Jana alikuwa guest na Kitobo. Ndio hivyo shogangu, usije kustuka moyo kanipa jakararo na mimi kunitia kwenye kundi la ombea. Ndio hivyo na mimi bwana nakuwaga na mzuka wa ombea kweli. Ila huo ndio ukweli Mkude, nakwambia fanya uchunguzi, Kitobo anatembea na mkeo, sio nashtuka shtuka tu hapa.
Sasa nimeamini kweli mbea si mtu mbaya, ila mbea anasema kitu ambacho hajaambiwa aseme. We umenifungua masikio kweli. Kuna siku nilimsikia Sinduna kama anaongea na Kitobo kwenye simu, nikasema hii sauti mbona kama ya ule muuza genge anaijua ya Kitobo. Kumbe kweli yeye alinibisha. Sasa nakwambia hapa kumechangamka, kumesha kucha jamani, naenda kukiwasha kweli kweli.
God have mercy upon us.
Sikutaji ila itoke nijikaze na mimi. Na mimi ujue kuvumiliaga vitu siwezi. Naweza kama na kuthibitisha ushahidi nitakutaja uje ueleze ilivyokuwa. Basi ndo umeniambia.
Umeuona huu Mkude, uzito wa juu, mguu wa mtoto. Nitakupelekea kweli moto mjinga, unaanza kunitaja mtu mzima na utu uzima ukasutwe. Eti jikaze, jikaze, nimekutemea tu mfumo, wewe mwenyewe utajua ucheze nao vipi.
God have mercy upon us.
Wewe rafiki yangu, nimekwambia ukweli. Mimi naniumaga. Kitobo anamtafuna kweli mke wako. Tumevumilia mtaani watu, kila mtu anaogopa, anasema oh, kila mtu afanye jambo lake, ila wewe ndugu yangu, nimekumwagia mchele, sasa utajua mwenyewe ufanyeje, udonoe au ukaupike ubwabwa. Karibu ndugu yangu.
Wewe bwana, mimi sijaja kufuata ndugu na wewe. Nimetoka gengeni kwako pale aupo. Kitobo, nataka uniambie, kwa nini unatembea na mke wangu? Nakuuliza wewe, kwa nini unatembea na mke wangu na jana umekaa naye gesti hadi muda wa saa 6 usiku ndo anarudi nyumbani?
Ndugu yangu Mkude, uniwie radhi bwana, lakini ukweli ni kwamba mimi jana si kana kwamba nilikuwa naye gesti. Nilikuwa naye nimemfungia hapa nyumbani, sikutaka atoke, ameniudhi sana mke wetu. Yaani mimi yule mwanamke niko naye na miaka 10, wewe umemuona miaka 3, mimi nilikuwa naye tangu kabla hujawa naye wewe. Kwa hiyo nilivumilia, nilipiga moyo konde ulivyomuoa. Ila ugomvi wetu jana ninataka stoke hapa, nilimzuia. Mke wetu anatusaliti. Yaani nimekaa naye, imeingia message ya mwanaume mwingine anamsifia kwa mapenzi matamu, alafu sio wewe. Ah, mimi nikaona sio kweli, nikakiwasha mzee wangu.
Kwa hiyo kumbe mkanda wa video ndio uko hivyo. Umefanya jambo la maana sana, mshenzi. Kwa hiyo kumbe Zinduna alimsaliti kwa mwanaume mwingine, wewe mume mwenzangu nilikuwa sijajua hapo nyuma. Sasa lakini una kesi hata hivyo. Kwani usijitambulishe watu wakuelewe kwenye daftari la kudumu la wapigaji uandikishaji? Unaingia vipi kimya kimya hapo una kesi, japokuwa umefanya jambo la maana? Mshenzi hawezi kusifiwa mapenzi matamu na mwanaume mwingine. Umefanya jambo la maana, ungempiga umtewe kiuno. Ila kabla ya hapo turudi kwenye kesi ya msingi. Kwa nini hujajitambulisha nijue kama wote tunadumisha ulinzi wa mapenzi ya ndoa yetu?